Sio kweli, maneno tu hayo. Hayo maneno yake tu ameongea tu.
Okay.
Kwa bwana, lakini sio kweli. Yaani sio kweli, hana kweli hata kidogo. Sababu nishasema yeye tulimuuliza baba yake mzazi kwamba atakaa mama yake atakaa hapa ama atakaa Dar es Salaam, sio atakwenda kukaa Dar es Salaam. Basi full stop. Wengine atakwenda kukaa Dar es Salaam. Hivyo tu, kwa sababu sisi hapa tumeshindwa, sio rahisi, sio kweli. Yaani lazima ada hiyo, utunze lazima utunze, sio kawaida bwana mpaka atakapotoka eda, kwa sababu ndio itakuwa ni habari nyingine. Lazima tumtunze sisi, kama tunahitaji kutunza na sisi. Lazima atambulike, lazima atambulike bwana. Atambulike yeye ndio mama na watoto sisi ni wadogo zetu, kwa sababu ni amri ya Athmani na sisi ni amri ya Athmani. Kwa hiyo mama asitambulike.
Na okay. Na baada ya kumaliza hiyo akipenda kuja kuishi Tanga, nyinyi mlikuwa mnasemaje?
Akipenda kuja kuishi Tanga ni sawa. Ni sawa, sisi ndio kwake na yuko na watoto wale wadogo zetu wanahitaji kusoma kufanya nini. Lazima tuwakipe wadogo zetu tuwashike. Kwa sisi wetu ni amri ya Athmani bin Amri. Hivyo na hivyo kwa bwana. Naona kuna mambo mengine tena baada ya hapo labda au na huo ndio mpango hasa.
Na okay. So, na kwa familia kiujumla labda mlikuwa mna kauli gani kwa mama?
Mama ni wa kwetu, na tuzae kuwa wa kwetu. Huyo amekufa, mzee amefariki, naye akiwa ndio mama yetu, bwana bwana. Na amezaa na mzee kama sisi tulivyozaliwa na mama zetu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaona kama mama yetu tu. Na bwana mzee kufa sio kwamba naye ndio basi na hapana, hicho kitu kwetu sisi hakipo kabisa. Yaani wala watu wake kitu kama hicho, sisi tunachoona sisi ni umoja, ni unity. Kwa kitu kimoja, sio tena kwamba mzee ni hivi basi, hapana. Kwamba na labda kama inajulikana kwamba labda anaweza katokea mtu katika labda kumuoa au kufa katika nini hapo sawa, anaweza kuwa anaweza kaa pembeni kubwa na nyumba, lakini sio hivi kuna nini hivi akawa pembeni. Hicho kitu ambacho hakiwezekani.
Na toka amekuja Dar mmekuwa mna mawasiliano naye?
Basi sasa imekuja jana tu hapo.
Okay. Kwa mawasiliano yapo yale na ukaribu upo.
Ni hapo kama kawaida tu, mawasiliano hapo. Sasa Mohamed Amri Majuto, mtoto wa pili.
Mtoto wa pili. Haya, mimi nikushukuru sana.